Unataka kujua kuhusu ubongo? Niulize mimi, mtaalamu wa ubongo. Nitakwambia kuhusu njia za nyuro na mengi zaidi.
Nyi watoto, mmejifunza wapi hilo neno?
Kutakuwa na mtu anasema hilo neno mara kwa mara.
Atakuwa Baraka huyo, maana yake anapenda sana mambo ya kijinga kiji.
Aha!
Aha.
Amna, nimesema mara moja tu.
Mara moja tu jamani, na mmeshika hivi.
Neno linapita kwenye njia ya fahamu ya ubongo wa mtoto na anajifunza. Mwenda amesikia hilo neno mara nyingi, ndiyo maana amelikumbuka.
Kumbe tunachoongea sana kinakaa kwenye ubongo wa watoto.
Miaka 3 ya kwanza ni muhimu sana kwa mtoto.
Du.
Ni kipindi ambacho ubongo unakuwa. Ili ubongo wa mtoto ukue vizuri, inabidi mtoto apate.
Lishe bora, vichocheo vya ubongo na mahusiano na wengine. Najua hilo.
Watoto wanajifunza lugha kwa kuwasiliana na watu. Ndiyo sababu wanaiga wanachosikia.
Ukiongea lugha mbaya wanaiga, na ukiongea lugha nzuri wanaiga pia.
Kwa hiyo watoto wa mama ndege wamejifunza kuongea kindege kwa sababu mama wao anaongea nao. Aha, kumbe ndivyo watoto wengi wanajifunza lugha duniani. Kwa hiyo naweza nikamfundisha Mwenda Kiingereza eh?
Hatujaumbwa kuongea lugha moja, bali lugha tunazozisikia mara kwa mara.
Aha.
Ukiongea naye Kiingereza mara kwa mara, atajua tu. Bye Koba.
Mnaenda wapi?
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!